Mkuu wa Mkoa wa Mara Adam Malima amewaagiza maafisa kilimo kufanya tathmini ya kina juu ya kilimo cha mkataba cha zao la pamba ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo. Malima ametoa agizo hilo wilayani Bunda na Butiama mkoani Mara, ikiwa ni ziara yake ya kwanza tangu kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Taarifa kamili na Pascal Michael kutoka mkoani Mara.
Ziara ya kwanza ya mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima inamfikisha katika wilaya za Bunda na Butiama na kukutana na viongozi na watendaji wa halmashauri hizo, lengo kutaka kujua tathmini ya shughuli za kilimo. Malima amesema tathmini ya kilimo cha mkataba kitasaidia kuongeza uzalishaji wa zao la pamba na kuinua ari ya wakulima wanaoshiriki katika kilimo hicho.
Hatuwezi tukawa na hadithi za kilimo cha pamba, si kilimo cha mkataba wa pamba. Tangu mimi niko kilimo mpaka leo tunasikia hiyo hadithi. Sasa nataka kujua, nataka kupatiwa tathmini kwamba kimekuwa na manufaa gani kwa wakulima wa pamba wa wilaya ya Bunda kwa miaka 6-7 ambayo mlikuwa mnafanya kilimo cha mkataba.
Kisha akatoa maagizo kwa viongozi na watendaji wa wilaya zote za mkoa wa Mara kwenda kujifunza kilimo cha zao la mhogo wilaya ya Butiama.
Sasa watu wajue Tanzania na huko nje kwamba ukitaka uzalishaji wa mhogo kwa kiwango hicho, nendeni Butiama ukakiona. Mimi nataka nyinyi watu Butiama, yale mliofanikiwa kwenye mhogo muwe mfano kwa Watanzania nzima. Huwezi kutoa ekari moja wanatoa ekari moja tani ngapi? 30 eh? Alafu ukawa zile tani 30 zile za chakula, unakula nini? Hiyo tunazungumzia kumsupport Mheshimiwa Rais kwenye uchumi wa viwanda. Ni kwa fikra hiyo, sio kwamba bla bla, hapana.
Nini siri ya mafanikio ya kilimo cha zao la mhogo Butiama?
Maana pia halmashauri tuliingia mkataba na JKT Rwamkoma. Tuna shamba la mbegu bora kwa kuzingatia ule mfano wa Mama Antonia, ekari 38 ambalo huu ndio msimu wa kuvuna mbegu. Tutajipanga vizuri tuweze kuwawezesha wakulima wetu wapande mhogo bora wa kutosheleza mahitaji na kuwa zao la biashara.
Pascal Michael wa TBC.